Sawala Elie Mpanzu fanya balaa katika nusu fainali.
Ya, kwa kweli Mpanzu ameendelea kuonyesha ubora wake eh. Kwenye kila mechi anaonyesha improvement ya hali ya juu mno. Ni dhahiri shahiri ya kwamba miguu na akili ya Mpanzu ni vitu ambavyo wanasimba tunavihitaji sana kutupeleka fainali, na as long as timu yetu ina Elie Mpanzu, sioni Simba hii ikiishia hapa. Yaani hakuna namna yeyote Stellenbosch hata kama atakuwa nyumbani kwako akatufunga goli 2 bila, Simba ya hivyo sioni, ndugu yangu Msabaha. Simba ya hivyo sioni zai. Simba ya kufungwa goli 2, Simba ndani kuna Mpanzu, Simba ndani kuna Abdulrazak Hamza, ndani kuna Musa Kamara. Simba ya kufungwa goli 2-0, Simba hiyo haipo. Na hili halihitaji ramli kubwa, linahitaji historia fupi tu. Tumeanza safari yetu na Al Ahli Tripoli bila bila nyumbani kwao, tukamkaanga 3-1 Benjamin Mkapa. Tumeenda kwenye group stage, mechi za ugenini na kutajia namna ambavyo Simba tumefanya ukatili mkubwa ugenini safari hii. Tulianzia Constantine tukafungwa 2-1, tukaenda Sfaxien tukashinda 2-1 bila, tukaenda Angola sare ya 1-1, tukaenda Misri tukafungwa 2 bila, nyumbani kwetu tukarudisha 2, tukaenda kwenye matuta. Kwa mimi siioni Simba ya kwenda kutawaliwa Afrika Kusini. Siioni Simba ya kwenda kufungwa bao 2 bila Afrika Kusini. Simba hiyo, ndugu zangu waandishi wa habari, ninawahakikishia Simba hiyo haipo na mnyama anakwenda fainali.